Mwaka huu tuna wata player, tuna wata kitafu, tuna wata Katoro.
Tunawata je. Wata jezi, wata katoro, wata jezi.
Wata player, wata kiti, wata Katoro kudada deki.
Njoo, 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 Sida njoo, njoo.
Mimi oya sikiza njoo. Ngoja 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 tulia kwanza, tulia Kizinga. Yaani muda huo wao wako bize huko Rwanda wanashindana kutongoza mademu wa Kinyarwanda.
Aya, astaghfirullah.
Wakitoka hapo wanarudi huku kwenda Ngorongoro Crater, inaenda kufukiwa kwenye Ngorongoro Crater.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sisi wenzako muda huo, sisi tuko bize na wata Katoro. Matajiri wa Tanzania, matajiri wa madini, GSM wa Katoro, wata Katoro. Hiyo inaitwa wata Katoro.
Tuna vitu vinne.
Sikiliza wewe. Weka shangae Simba, sisi tunaenda kushangaa madini kudadeki.
Ngoja, ngoja,
Afu angalia Simba na madini upi hatari.
tuna vitu vinne.
Mshamba wewe.
Tuna vitu vinne.
Wata Katoro.
Tuna water players. Tuna wata katoro. Tuna wata jezi ya mazoezi. Kuda dadeki huo umeme.
Wewe una nini wewe?
Una nini?
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Imejaa jezi.
Hapa naongea na watu wawili ambao bado nadhani akili zinafeli. Sikiliza kitu kimoja. Usipende kusifia sifia wata katoro wapa katoro.
Wewe unaimba ngonjera unaongea.
Wanasifiaga wanawake ndio wanaongeleaga wata katoro.
Unaimba ngonjera unaongea.
Sisi sikiliza, tunaonesha pila wa Tanzania unaouona. Kuanzia usajili, kuanzia uweredi wa viongozi, unapatikana kwa wote ambao unawasikia ni wana Simba.
Ujaanza na odi odi naingia. Huyu alibidi aanze na odi odi naingia.
Vijana unaoona wasifia sifia kula, waitiwa nyama. Ushasikia Simba tunatangaza supu aende?
Jamani ngonjera nzuri hiyo.
Na wauliza, ushasikia Simba anatangaza nyama tule?
Jamani ngonjera, piga makofi kwa ngonjera.
Simba tunaangalia wenye ufreshi. Nyoko zenu.
Bwana jamaa yaani amekosa kitu kimoja tu. Kwanza odi odi naingia. Mimi shabiki wa Simba, nimeshangazwa na Katoro, nimelizwa na Ngorongoro.
Na hapo kwenye balaa zito.
Bwana, jana umemshuhudia rais wa Young Africans Engineer Hersi kaja na big surprise.
Hatari. Na mimi nilisema, yani Hersi aende akatambulishe. Kuna utofauti mkubwa mbingu na ardhi kati ya viongozi ambao wanajua thamani ya mpira, viongozi ambao wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya mpira, viongozi ambao wanajua soka la dunia jinsi lilivyo, na tofauti na watu ambao hawajui hata kokote kwenye ramani ya mpira. Sio, umeelewa? Nilivyokuwa naangalia najiuliza, kwa nini Engineer Hersi safari za kwenda Ufaransa haziishi? Shida ilikuwa nini? Kwa nini Engineer Hersi amekuwa na urafiki sana na rais wa PSG? Kuna nini? Lakini matokeo yake ametuletea mchezaji ametoka katika akademi ya nini? Ya Marseille huko Ufaransa. Sheikh kumleta mchezaji ametoka kwenye akademi ya Marseille ya Ufaransa. What a player.
What a player.
What a finishing.
What a player.
What a winger.
Young Africans mna balaa?
Wameisha. Nakwambia kwa mabeki wao kupaka blichi. Astaghfirullah lazimu. Kuna beki tutamkuta kule Moi.
Funga sana.
Yaani nakwambiaje? Sasa acha huyo hapo huyo. Kangwanda, wewe unamjua Kangwanda?
Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda. Ukitaka kujua radha ya Kangwanda, nenda kawaulize Azamu. Mpaka leo hii ninavyozungumza ni mwezi na wiki mbili umemalizika tangu yule beki wa Azamu aliyepigwa chenga na Kangwanda kutenguka nyonga ametoka Moi. Ilipigwa moja pa akaseleleka kakaa pale kama anacheza nyimbo za Kikongo.
Mwamba ka?
Akaenda akafunga yule pale, what a player.
Ukitaka kujua balaa lake ulize Azam Football Club.
Waulize Azamu, mwenezi anafahamu.
Wakina Mwenezi hao.
Wanajua what a player. Hey, sasa acha huyo. Huyu mwingine sasa Hussein. Huyu ndo katoka kwenye Zakuani.
One.
Huyu katoka kwenye hiyo academy ya Marseille Ufaransa. Sio, umeelewa? Yaani safari hii tumesheheni watu kweli kweli. Yaani una video analysis. Yule ametokea katika academy ya Barcelona. Sio, umeelewa? Yaani una kocha wa mipira ya kutenga special.
Set pieces.
Yes.
Pieces coach.
Yaani unatuletea katika dunia sasa hivi ni Young Africans pamoja na Arsenal ndo wanamiliki makocha wa mipira ya kutenga. Hata kocha.
What a
Hatari.
What?
Wata kocha.
Yani Young Africans mna balaa?
Tuna balaa.
What a coach?
Unamtoa mtu South Africa, na mimi nikuhakikishie tutakwenda kuwafundisha Watanzania pila kunjani, pila hizi daba linapigwa namna gani. Na taarifa nilizozipata, kocha Manqoba Ngate hatari.
What a nani?
Manqoba Ngate ana pila moja linaitwa pila umeme.
Balaa zito. Pila
Yaani ukikaa na mpira sekunde 5 haumo, wanakutoa nje, kaa kule.
pembeni.
Yaani ni gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Ukirudisha nyuma wewe kazi huna.
Musa achia twende.
Kudadadeki. Nenda kachungulie mazoezi sasa hivi huyo Clement Mzize huyo. Huyo Clement Mzize, nenda kamwangalia Dickson Job. Hapo ndo utajua kweli wachezaji wa Yanga wanajua kujilinda na kujitunza. Jobu nilitegemea nitamuona wape tabasamu anacheza, nikajua mgonjwa, kumbe mzima. Clement Mzize nikajua bado mgonjwa huko Iringa.
Anawasha.
Kumbe bado ameshapona lakini hataki. Sasa bado kuna hilo jitu hilo linaitwa Wata Shehe.
What a shehe.
Wata Shehe.
Shehe.
Yaani Young Africans tumesajili shehe.
Kudadadeki. Tumesajili Shehe, huyu ana vitu vitatu.
Shehe.
Anaitwa Sheikh Ibrahim Tule. Kudadadeki. Yaani kabla kuingia uwanjani anapiga ibada kwanza.
Piga ibada.
Wale waganga wenu ambao mmewaandaa kwa ajili ya kuwafunga miguu yao, huwezi kufika pale, analindwa na dua Yasini zimejaa pale.
Shehe Ibrahim Toure.
Anaitwa Sheikh Ibrahim Tule. What a player, what a goal, what a finishing. Kudade, what a striker.
Bwana mmeenda Ufaransa, mmeamua kwenda Ufaransa ndugu yangu.
Tumeanzia Senegali, tumekwenda Ufaransa. Sio, umeelewa? Muangalie yule shehe, uwezo wa kutumia mguu wa kushoto anao, uwezo wa kutumia mguu wa kulia anao. Kwa mabeki hawa hapa Kablichi, mabeki waliolambishwa tope na Alan Okello, mimi nakwambia kuna mtu tutamkuta Moi. Na mimi nikwambie amefunga goli, mchango wa goli 25 huko alikotoka. Hapa anakwenda kufikisha goli 60.
Akiwa Saudi Arabia.
Kwa mguu wake goli 60. Kudadadeki. Yaani zile tuzo za mwezi. Bodi ya ligi wasipompa tutakwenda kuichukua kwa nguvu pale.
Bwana engineer kaleta furaha kwa wananchi.
Hatari! Yaani faida ya kuwa na viongozi watiifu ambao wapo kwa ajili ya kuitumikia Young Africans kwa moyo mmoja. Shehe, nikwambie sisi wana Yanga hatukuwa wajinga. Kwenda kukaa siku tatu, kufunga siku tatu, kumwelekea Mwenyezi Mungu kumwambia ya Rabbi, waja wako tunahitaji tuletee watu sahihi. Ya Rabbi, nenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, katuletee watu sahihi, tunateseka waja wako. Wakati huo Simba amechukua mara 4 mfululizo. Tunatembeza bakuli, tunakaa chini shura, tunamuelekea Mwenyezi Mungu. Atajua yeye ataenda kumtafuta wapi. Dua ya siku tatu. Mwenyezi Mungu atatuletea wata Hersi, wata GSM, kudadadeki, wata Hersi, wata GSM, wata Alikamwe.
Hebu kwanza wata Harris. Wata Ali Kamwe.
Alikuwa nimemsahau. Sio, unaelewa? Wanatuletea viumbe ambao wanakuja kuifanya Young Africans afya zetu mashabiki wa Yanga zinaimarika. Leo hii huwezi kukutana na shabiki wa Yanga ana afya mbovu. Sawa? Tuko safi na salama, afya zetu zinaendelea kuimarika kwa sababu ya furaha tunayoipata.
Bwana huku kuna Ibrahim Dumbia, huku kuna Sheikh Toure.
Ibrahim Dumbia si ndio huyo amesajiliwa Simba?
Striker yule.
Ametokea wapi? Astaghfirullah.
Katoka Mali wewe.
Ametoka Mali. Mali mimi nafahamu ule mji. Nimekaa Mali mimi pale. Mnamo mwaka 2003 na 4 hivi nimekaa Mali pale. Wachezaji wazuri wa Mali wamekwenda Ulaya wote. Aliyebaki mmoja tu Hersi kampitia kama kipanga shwa Diala. Hao wengine wote waliobaki pale Aba Mansura bilugha Arabia hamna kitu. Kwa hiyo nyinyi mmechukua mchezaji ambaye hamna kitu, mmepigwa.
Sio water player.
Hakuna wata player hapa, utapigwa. Kwa watu wanaojua. Ah, tamka wata player kwa watu wanaojua mpira.
Kwamba Dumbia sio water player.
Nakwambia hamna kitu.
Ila Diarra
Diala. Fana udhibika mishururi. Diala hatari.
water player.
Aya what a keeper, so what a player.
Kwamba Diarra
What a keeper. Kipa bora barani Afrika. Na ndo mchezaji ambaye anatakiwa kupewa tuzo yake ya MVP msimu huu.
mapema sana.
Golikipa Diala kama hawatakuja kufanya michezo yao ndo anatakiwa kuwa MVP wa ligi yetu. Kwa sababu ameokoa alama 9. Kama sio yeye Young Africans tusingechukua ubingwa. Alama 9 za wazi dhidi ya Simba pale Zanzibar, yeye na Innocent Yaula anakataa. TRA kule dakika za jioni anakataa. Mbeya City kule dakika za jioni mpaka watu wa Mbeya City wanalala chini wanalia, anakataa. Huyu ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa MVP. Bahati mbaya hatuna utamaduni wa kuangalia magolikipa na mabeki.
Wote goalkeeper. Wote keeper.
Wata kipa, wata Diala. Dada Deki, jana tumetambulisha vitu vinne. Tumemtambulisha wata striker Ibrahim, tumemtambulisha Kangwanda winga, tumemtambulisha wata nani wanaitwa Zakom sijui nani.
Hussein Zakon.
Hey, halafu tumemtambulisha na wata shabiki. Wata shabiki.
Wananchi hapo sasa.
Pongezi kubwa ziende kwa Engineer Hersi. Pongezi za pili ziende kwa Ali Shabani Kamwe. Moja kati ya watu ambao wanaishi na binadamu wote kwenye nchi hii na amani. Young Africans viongozi hawana chuki, hawana roho mbaya kwa watu wa mpira. Yule bwana ni shabiki wa Simba. Amezungumza maneno ambayo yamewaingia viongozi wa Yanga. Amewaambia wameingia chaka tu chaka, wakatuletea wachezaji wata player.
Player na Hersi akasikiliza maneno yake, amekwenda kuleta wata player. Katika kutambulisha akamwambia, na wewe bwana wata player, na wewe njoo utie neno kwa kina wata player.
Mwamba akakubali.
Kakubali katia neno. Alafu watu wanaanza kusema, oh, engineer ametangaza matangazo ya biashara ya wadhamini wa Simba. She, nataka nikwambie, nenda kawaambie wewe ambaye unasema Hersi katika kutambulisha ametumia na logo ya Simba na mdhamini wa Simba, nenda kawaambie hakuna Simba iliyokamilika bila kuwa na mdhamini. Hatuwezi sisi kuitangaza kumsema Simba kwenye swala la utani. Hatuwezi kuisema Simba kwenye utani, Simba ambayo ina mapungufu. Yaani mimi nikaiseme Simba haina mdhamini hapa? Nikaiseme Simba Mo hayupo hapa? Nikaiseme Simba Jeruti hayupo? Nikaiseme ya dola hakuna? Hiyo Simba si Simba kibogoyo. Na mtaka Simba aliyekuwa furu, ndio maana nimemweka pale mwamba wa wata player, watashabiki. Kaa hapa. Haya, unasemaje? Na kaingia na jezi yake kufuru. Wewe mwenye chuki na roho mbaya, kaa unywe maji. Utakaa sawa. Hapo unafundishwa kwamba engineer ni kipenzi cha kila mtu wa mpira. Ally Kamwe ni kipenzi cha kila mtu. Wewe pangilia tu maneno yako. Na huyu bwana mimi niwaombe tu kama itawapendeza. Huyu bwana watashabiki twende naye Katoro akale nyama. Kwa GSM kula kale nyama. Yes. Hey, huwezi kumpeleka shabiki kama huyu kampeleke mbuga za wanyama huko akashanga shanga sungura. Maana yake nini? Sasa toka huko kangatwa na mbu. Naam.
Kuna mchambuzi Wilson Huruma anasema kitendo cha kudisplay kwenye tukio kubwa kama lile ambalo mashabiki wengi wa Yanga Afrika wamepay attention, kudisplay Betway na wadhamini wengine wa Simba, hamjawatendea haki wadhamini wa Yanga Afrika.
Yeye anasema, yeye ndo kasema, kamwambie Wilson Huruma, punguza ushauri kwenye maamuzi ya watu walioyakaa wakaamua. Sawa? Punguza ushauri. Kuamua mambo. Wewe nani? Sio umeelewa? Wewe nani? Kwa sababu Young Africans kwenye nchi hii tukamtania Azam. Kwa sababu lile ni tukio la utani. Sawa? Huyu bwana mdogo alisema wata player na imekwenda mjini, uongo? Kila mtu wata player.
Na nyinyi mkaichukua.
Kama unamchukua mwenye wata player yake unamleta mezani akazungumze wakina wata player, kuna shida gani? Na yule ni shabiki wa timu gani? Wa Simba, si ndio? Sasa anakuja amevaa jezi akafute pale mdhamini. Halafu wewe tukamtambulisha yule bwana au akazungumze yule bwana akiwa hana jezi ambayo inamdhamini hapa mbele. Sio kweli. Na wewe ukitaka kuzungumza masuala ya Yanga, si wapo kina Dosa? Dosa wanamtumia anavaa jezi gani? Ina sport pesa haina? Sasa acheni, punguzeni, kwa sababu sisi tunachokifanya tunajua. Na nimpongeze sana Ali na Hersi. Narudia tena, huwezi kumweka mtu wa Simba pale hana mdhamini hapa, ninge mind kweli kweli. Na ningekasirika kama yule watashabiki angesimama pale, halafu kwenye kifua chake pale hakuna Betway. Mimi ninge mind.
Umeona jezi ya Young Africans ile bwana?
Nimeiona wata jezi, wata jezi.
Kila kitu saizi wote jezi.
Nakwambiaje, taarifa nilizozipata za chini. Ndio maana nilikwambia Hersi kuwa anaenda Ufaransa huyo, kuna jambo. Ya unaambiwa ile jezi imetengenezwa na Mfaransa. Wata Ufaransa.
Wata tutegemee mambo mazito zaidi.
Wata Ufaransa. Yaani kama jezi ya mazoezi ndio ile. Kama jezi ya mazoezi ndio ile ambapo mpaka sasa hivi nimepokea simu 200. Watu wanaitaka ile jezi. Kuda dadeki, ile jezi yenyewe.
Tusubiri balaa zito.
Na GSM kipindi hichi cha mwisho hichi. Jezi za mazoezi alikuwa mtu hatari. Sasa hii hapa unayoiona hii ya mazoezi ndio iko vile. Je, jezi yenyewe?
Itakuwaje?
Watu wa Katoro watafaidi. Watakatolo.
Weka kwenye mzani jezi ile ya mazoezi ya Simba na jezi ya mazoezi ya Yanga Afrika. Unazungumzia?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Jezi za mazoezi za Simba. Ametoka kuzungumza shabiki wa Simba Saidi. Anasema wamezigawa bure. Uongo? Sikazungumza hapa kwamba jezi zimegawiwa. Jezi yenye thamani ukaigawe bure. Si umesikia maneno hayo? Wewe jezi ya mazoezi unakwenda kugawa. Jezi ya Young Africans imetengenezwa kutoka Ufaransa. Jezi ambayo imetengenezwa kiwanda kimoja tana, jezi ya Mbappe na jezi ya Young Africans inatengenezwa kiwanda kimoja Ufaransa. Uende ukafananisha na jezi hizo hizo za Kariakoo. Wata jezi. Dada deki. Jezi inatengenezwa Ufaransa. Kiwanda anachotengenezewa Karim Benzema, kiwanda anachotengenezewa Mbappe. Sio umeelewa? Ndio jezi ambayo imetengenezwa na Young Africans. Kwa sisi tunavaa jezi ambayo imetoka kiwanda kimoja na jezi ya Mbappe. Mfungaji bora wa michuano ya World Cup, Kylian Mbappe.
Wata jezi.
What a jezi, what a Mbappe, what a shehe. Tumesajili shehe. Udadadeki, kiboko ya mabeki anakwenda kuwasalisha. Imamu huyo anaitwa Sheikh Ibrahim nani? Malizia.
Hatari. Katoro, tuwaambie kitu kimoja. Katoro ni sehemu ambayo imebarikiwa sana. Miongoni mwa vivutio vya nchi. Miongoni mwa vivutio vya nchi ni pamoja na kuwa na sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa special kwa ajili ya kutoa vitu special. Katoro, Geita, kote kule ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuwa na madini. Si ndio? Ni moja kati ya sehemu ambazo Mungu amezibariki sana. Kuna nchi mbalimbali barani Afrika na Ulaya huko hawawezi kuwa na sehemu kama zile. Sasa sisi watu wa Young Africans tunakwenda Katoro. Sisi ni watu wenye kizazi cha dhahabu. Sisi ni wana Katoro. Tunakwenda kwa watu wenye thamani kubwa. Wewe unatoka hapa unakwenda polini. Yaani kila mtu unajua kupanga ni kuchagua. Young Africans sisi ni binadamu. Tunafanana na madini, tunafanana na Katoro.
Wananchi.
Tunafanana na Nyarugusu. Yaani tunafanana na GSM wa Katoro. Tunafanana na wakina Erasto wa Katoro. Si umeelewa? Lakini wao wanakwenda katika hifadhi ya wanyama, wanafanana na wanyama. Yaani unakwenda pale unamuona, ukimwangalia kuna ukiona fisi inakuja, unaona ile fisi anafanana na Mandala. Ukiangalia hivi unaona Mandala mtupu. Ukiangalia hapo unaona kisimba kidogodogo kile. Ukikizumu vizuri unamuona kama mchungaji wa Simba au Ahmed Ally yule. Kupanga ni kuchagua. Wao ni jibi, unakwenda ukiangalia hivi. Unaangalia hivi unaona kale kasungula au nani? Digidigi. Baraka amenikumbusha digidigi. Kwa hiyo sisi bwana, sisi sio wanyama. Wao ndo wanyama, wamechagua kwenda polini. Na niwapongeze Simba, niwapongeze kwa sababu kuamua kwenda katika kutembelea viumbe ambavyo unaishi kwenye majina yao. Yaani uko sahihi. Yaani wao wanakwenda kukutana na wanyama wenzao polini.
Nyumbani wanasema.
Nyumbani huko wakafanane nao. Sisi tunakwenda kwa matajiri Katoro tukafanane na kizazi cha dhahabu. Sasa nani yuko wata player? Nani yuko wata go? Nani yuko wata jezi? Nani yuko wata shehe? Hatari, hatari.
Balaa zito.